Huku hofu kuhusu virusi vya homa ya korona ikizidi kutanda katika mataifa mbalimbali, serikali ya Kenya sasa imebuni mbinu za kuhakikisha kuwa iko tayari kukabiliana na virusi hivyo iwapo vitaripotiwa humu nchini. Ni hapo jana tu ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe alitangaza kuwa kutakuwapo na vituo maalum katika kila kaunti vya kukabiliana na visa vyovyote iwapo vitaripotiwa.
Between ourselves, the national government, and the Council of Governors, therefore the county governments, we are going to be coordinated so that activities within the counties can also be ready.
Mapema leo, mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA vilevile imesema kuwa ipo tayari kutoa huduma na kusema kuwa kufikia leo tayari imeagiza barakoa au masks kwa lugha ya Kimombo milioni 2.
We have our local suppliers who are able to manufacture, especially the 3-ply masks, at around 130,000 pieces per day.
The 130 per day mask is just one manufacturer. You can imagine what would happen if we are to mobilize all other manufacturers. Today alone, we are procuring 2 million masks.
Aidha, mamlaka hiyo imetaja baadhi ya bidhaa kama vile vitanda na dawa za kutibu magonjwa yanayoambatana na homa ya korona kama mojawapo ya njia ya kuwa tayari kupambana na virusi hivyo.
Protective gears, what we call the PPEs. We have been told the number of beds to procure, 120. Products to treat fever, product to treat pneumonia if the patient came in with pneumonia, oxygen.
Kufikia sasa visa 89,197 na vifo 3,048 vimeripotiwa kote ulimwenguni. Robi Omondi, K24, saa 1.